Katika sehemu ya Vijimambo hii leo, mpendwa msikilizaji, kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie na ni tabia chwara sana. Sijui kama unayo. Kuna watu ambao wana hii tabia, na tafadhali tunapomaliza mwaka huu usije ukarejelea kama ulikuwa na hiyo tabia. Tabia yenyewe ni hii: mtu ambaye anapenda kuchimba wengine kwa nia ya kufikiria kwamba anapowachimba warudi chini, yeye atainuka juu. Kuonyeshana kwamba so and so ni mbaya kwa jambo fulani, ukidhani kwamba unapomwonyesha so and so ni mbaya itakufanya wewe uonekane wewe ni mzuri. Na wacha ni huwezi jisafisha kwa kuharibia wengine jina. Huwezi panda juu kwa kanyaga vichwa za wengine. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kunao wenye wanafanya hivyo. Unapoangalia kwenye Biblia, Kaini kwa kumuua ndugu yake haikumfanya yeye akapate kukubalika. Aliua ndio, lakini haikufanya akubalike, maana eti ndugu yake alikuwa anakubalika juu yeye angekubalika kwa sababu ndugu yake hayuko. Hamna. Kwa hivyo kwa kutenda mabaya kwa Abeli alivuna baadaye. Na wacha nikwambie, usije ukataka kupanda juu kwa kumkanyaga kichwa mwenzako. Hiyo ni tabia mbaya. Tenda wema, nenda zako, la sivyo itaenda tu hivi, malipo ni papa hapa. Kwa hiyo basi hakikisha kwamba umetenda wema. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kama ni mmoja wao, tafadhali wache kuwe New Year's resolution kwamba hautakanyaga vichwa vya wenzako kwa jina la Yesu. Amen. Make sure umesubscribe kwenye channel hii, tafuta Victor Mandala kwenye YouTube. Enda tu YouTube, alafu tafuta Victor Mandala Vijimambo, alafu kisha enda pale moja kwa moja basi utapata kusubscribe pale na make utapata mengi, hata wakati wote huu nikiupload chochote utakuwa notified. Kwa hivyo chini ya video hii kuna neno subscribe na kando yake kuna notification bell. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako na hutaachwa na lolote nje. Comment, click no, like, alafu share the link. Make sure umesubscribe, sign in na Gmail account yako ukiulizwa, then click notification bell hapa kando chini tu, na Mungu akutende wema. I love you all. My God in